KASACO TV, we make it happen.
Yes, dakika 45 zote za kipindi cha kwanza zimeondoka kwa faida ya timu ya KM Mtetezi, na huyu hapa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaupiga wa kutosha kwenye timu ya Mtetezi. Bro, mambo vipi?
Safi safi.
Kwa majina labda watambulishe mashabiki ambao hawakujui, wanakusikia tu lakini hawajawahi kukuona live.
Kwa jina mimi naitwa Belva.
Okay, Belva, kipindi cha kwanza kimeondoka kwa faida ya timu ya Mtetezi. Unahisi labda kipindi cha pili kitakuwaje?
Kipindi cha pili na ushindi ya kuongeza nyingine goli moja.
Unahisi mechi ya kwanza ilikuwa hivi hivi, kipindi cha kwanza kiliondoka kwa faida ya Mtetezi, lakini pia kipindi cha pili kikaja kugeuza matokeo. Mechi ile ya kwanza shida ilikuwa ni nini zaidi?
Shida mechi ya kwamba naweza sema ya kwamba mechi ilikuwa nzuri. Mechi ilikuwa nzuri ndio, mbo kufuatana na marefari na maana timu kwa timu, timu zote zilikuwepo sawa. Kimchezo ndio hivyo hivyo, maamuzi ya marefari ndio kama kawaida hivyo.
Lakini maamuzi pia refari alikuwa anaonyesha kwamba Mtetezi 3 lakini pia Muungano 7 2. Muna mechi ambayo ya hivi karibuni hapa, mkiwa mmefuzu hapa kwa ajili ya kucheza robo finali, mtacheza na ara ya kwanza ambao ni watani wa jadi. Mnajipangaje labda kuhusiana na hilo, kwa sababu mchezo wa leo unaonekana kuwa mwepesi zaidi?
Kifupi ni kwamba timu ya RE kwa maana R nani KN na RE hiyo inakuwa ni mechi ambayo itabiriki. Kifupi ni kwamba mimi namzidi rekodi na akicheza sana adroni.
Akicheza droni sana. Unajua ni mechi ambayo haiombi droni, lazima mshindi apatikane kwa ajili ya kucheza moja kwa moja nusu finali. Kwa una uhakika labda wa kumfunga ara ya kwanza iza yeye yeah, droni, lakini mkifika kwenye hatua ya penalty nini hasa kinaweza kaamua?
Tukifika hatua ya penalty mimi na uhakika tu asilimia sijui ngapi tu nitakuwepo na ushindi.
Mnacheza kitimu zaidi, ufundi na mchawi anakuwa ni nani sana uwanjani?
Mchawi kifupi, mchawi ni kie Mtetezi yani.
Unahisi labda muunganiko wa timu ni mzuri zaidi, matokeo mnayatoa wapi?
Matokeo yetu tunatoa uwanjani na maana
Mkufuzi labda mwalimu, aidha kuna kitu kingine ambacho kinawapa matokeo, aidha kuna system zile za mchezo ambazo mnakuwa mnamiliki zaidi, aidha labda viwango vya wachezaji.
Ni viwango vya wachezaji, maana mifumo yani. Yeah.
Lakini pia ligi ya Kasaco TV ambayo inaendelea unaizungumziaje wewe kama wewe?
Ligi hii imeanza vizuri na itamalizika vizuri. Yeah.
Na nyie kama KM Mtetezi unahisi labda kitakuwa mtafanya nini yani hususan kwenye mechi ambazo zinakuja hivi karibuni hapo mbeleni?
Kama kawaida yangu nilivyocheza tu mechi zote na ninavyochezaga mechi zote tu. Mimi naamini na nitakuwa na uhakika naweza fika ile sehemu tu yani.
Utakuwa na uhakika wa kufika labda kwenye finali. Kama mechi ya R1 walisema kwamba nyie zikiwa ndogo ziwe tatu, na wewe unasemaje?
Hamna, kifupi ni kwamba mechi kama hiyo ndio hivyo nilivyokuambia. Mechi kama hiyo ni mechi ambayo itabiriki hivyo na uchawi unakuwaga mwingi sana yani.
Labda upande wa Muungano 7 ambao tumeona kipindi cha kwanza, unahisi labda mtarange ukiwa ni mwepesi kama hivi, unasema utaongeza bao moja na nani anaweza akalifunga hilo bao?
Ikiwezekana naweza ongeza hata magoli mawili.
Neno moja labda kwa mashabiki wa KM Mtetezi ambao wanaendelea kufuatilia mchezo huu hapa.
Neno moja ya mechi ya leo.
Unawaambiaje labda mashabiki ambao
Mashabiki zangu nataka wafurahi sana maana mechi ya leo tuna ushindi tu kifupi.
Labda na ushindi, hauna kitu chochote cha kuwaambia mashabiki wa Kasaco TV ambao wanaendelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia Kasaco Entertainment TV?
Big up sana, mimi nawapatia big up sana yani, endeleeni tu hivyo hivyo, mambo yatakuwa sawa yani.
Yes, huyu ni Rashidi Belva, mmoja kati ya mabeki ambao wanacheza kabumbu ya kutosha, na dakika 45 zote za kipindi cha kwanza zimeondoka kwa no mistake upande wa timu ya KM Mtetezi, lakini pia mabao mawili kwa faida yao, Muungano 7-0.
Kasaco TV, we make it happen.